Kazi nzuri wambea na wadaku hakuna. Wewe unasema AI utabaki hivyo hivyo. Majirani, majirani, huyo ndo muhusika. Huyo ndo muhusika. Hapana, mtajua huko huko, mtajua mbele ya safari. Hivi nyinyi mna akili timamu? Mnataka nije nimwanike hapa Nashi hapa hapa juu. Nikienda jela tutaenda wote. Na kuuliza wewe. Hivi mimi naingia Nairobi kesho kutwa. Ghafla bin vuni kwa airport. Makedi anapandishwa gari. Tutakuwa wote hapa. Akili zenu zinashindwa kuwaelewa. Nipandishwe ile inaitwa gani hiyo gari? Inaitwaje hiyo gari? Safina. Sarafina. Kwa hiyo akili yako ilikutuma kwamba nakuletea bwana ule ambaye najua ni mheshimiwa, nimweke hapa. Subaru. Kumbe naishi na maadui hapa. Sasa mwanaume muhusika namjua na demu wa Facebook amenionyesha, lakini akaniambia Bosskhan funga mdomo. Sasa nilitaka kujua hapa nina maadui kiasi gani. Nimegundua kuna maadui wengi sana hapa. Mnanipiga vita chini ya maji, haiwezekani. Subaru ije nibebe moja kwa moja namna hii hapa. Anyway, na huyu mwanaume ngoja kwanza. Sasa huyu anaandika vitu gani huyu? Sasa mimi nimekuambia ni yeye. Si nitaka kuangalia adui yangu ni nani? Demu wa Facebook mimi nimezungumza na yeye. Ako tu sawa. Na mwanaume ambaye amezaa naye namjua, lakini lazima tumpe heshima. Ule mwanaume ni mtu anajitambua. Anaitwa Adani. Adani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Niliwaambia demu wa Facebook wana mimba, mkasema oh, hapana, si namna gani, amevaa namna gani, mmeona. Nikawakumbusha kwamba tuna kibarua kizito cha kutafuta bwana aliyempatia mimba. Niliwaambia. Nikaambia wadaku na wadakule mliopo hapa, tuna kibarua kikubwa cha kutafuta ni nani aliyempea mimba. Wengi mlikuja na suggestion, ni kizungu hicho kidogo. Wengi mlikuja na maneno majina ya watu mbalimbali, lakini leo nimepata muhusika aliyepeana hiyo mimba. Mpaka kinakuja kunishangaza eti Obinna na yeye pia anafungua mdomo anaanza kuzungumza. I was very shocked. Obi nani huyu demwafe, jamani mniache, sitaki kuingia kwenye chai bwana. Ni chai si mmesema ni kesho. Na kwa nini mimi naongea haya mambo yote? Brufen. Haki chai, yani nawashwa. Mniingize kwenye mudi. Mmeona Obinna anavyo play victim. Obinna alivyoachana na demu wa Facebook, alijifanya hataki kumtambua, hataki kumuona, akamfanya mafurumbanya. Kiujumla hakutaka hata kumsikiliza. Eti ghafla bin vu mimba ilikuwa imejificha, ambayo nilikuja nikaitangaza hapa, mpaka Pamela akachukua content hapa akampelekea Obinna kwa TV na kumwambia kuna rafiki yangu huko TikTok ambaye chai yake legit amesema demu wa Facebook wana mimba. Obinna alikataa. Sasa leo demu wa Facebook amejitokeza akituwekea nyimbo, ona amefanya Mungu. Obinna anajiuliza, ha, kumbe ni kweli. Eti uliyempenda anapenda mwingine, mwingine naye anapenda mwingine. Obinna why? Hatutaki hizo mambo. Anyway, huyu ndo bwana. Tumkaribishe sasa, tumkaribishe. Piga makofi. Mkaribishe bwana shemeji yetu mpya sasa. Mpigie makofi tafadhali. Mumpigie makofi shemeji anakuja. Pigia makofi shemeji bwana. Mumkaribishe.
Mbona mumkaribishi shemeji yetu? Huyu ndo bwana ya demu wa Facebook. Akichai wakini nikienda jela tunaenda wote. Ndo huyu hapo. Kazi nzuri wadaku, kazi nzuri wambea na wadaku, hakuna. Wewe unasema AI, utabaki hivyo hivyo. Majirani, majirani, huyo ndo muhusika. Huyo ndo muhusika. Hapana, mtajua huko huko, mtajua mbele ya safari. Hivi nyinyi mna akili timamu? Mnataka nije nimwanike hapa Nashi hapa hapa juu? Nikienda jela tutaenda wote. Na kuuliza wewe. Hivi mimi naingia Nairobi kesho kutwa. Ghafla bin vuni kwa airport. Makedi anapandishwa gari. Tutakuwa wote hapa. Akili zenu zinashindwa kuwaelewa. Nipandishwe ile inaitwa gani hiyo gari? Inaitwaje hiyo gari? Safina. Sarafina. Kwa hiyo akili yako ilikutuma kwamba nakuletea bwana ule ambaye najua ni mheshimiwa, nimweke hapa. Subaru. Kumbe naishi na maadui hapa. Sasa mwanaume muhusika namjua na demu wa Facebook amenionyesha, lakini akaniambia Bosskhan funga mdomo. Sasa nilitaka kujua hapa nina maadui kiasi gani. Nimegundua kuna maadui wengi sana hapa. Mnanipiga vita chini ya maji, haiwezekani. Subaru ije nibebe moja kwa moja namna hii hapa. Anyway, na huyu mwanaume ngoja kwanza. Sasa huyu anaandika vitu gani huyu? Sasa mimi nimekuambia ni yeye. Simtaka kuangalia adui yangu ni nani. Demu wa Facebook mimi nimezungumza na yeye. Ako tu sawa. Na mwanaume ambaye amezaa naye namjua, lakini lazima tumpe heshima. Ule mwanaume ni mtu anajitambua. Anaitwa Adani. Huyu. Huyu. Huyu ndo muhusika huyu. Sasa unataka nimlete hapa ghafla bin vu, nivunje urafiki wangu na udemu wa Facebook. Na mkumbuke kibarua chetu kilikuwa na mimi nimwambia chanzo cha kumtafuta, majirani wanataka kujua ukweli wa mambo. Na ukweli wa mambo ilikuwa ni huu hapa. Mlinituma, mnakumbuka. Tuliongea sana maneno mengi.
Good morning.
Tuliongea hivi. So, kazi ambayo tunaitafuta sasa hivi, tuna kazi ya kutafuta bwana mwenye mimba ni nani? Lazima hiyo ni kazi yetu. Hiyo ni kazi tulishajipa kawaida. Huyo sio mimi. Majirani, demu wa Facebook ni kama ana mimba. Hiyo ni Disemba hiyo. Ni kama ana mimba. Nimetuma drones na kwenda kumkagua vizuri. Ni kama ana mimba demu wa Facebook, yes. Tena ni mimba kubwa tu. Waambia simpo mnaelewa zamani. Mambo ni mazito. Sasa Obinna naye mmemsikia. Obinna ndo ameniacha hoi. Anajifanya mafurumba ghafla. Isikie.
Good morning, good morning. Mtu wangu ni kama amepata mtu wake, lakini huyo mtu wake mwenye mtu wangu amepata ni kama hajapata mtu wangu. If you don't get it, your body language iko off. Ni ukweli unayempenda anapenda mwingine, lakini huyo anayempenda pia anapenda mwingine. Let's wish them well. Nonsense.
Nonsense tena.
Acha nende nitafute breakfast.
Nonsense.
Chakula unajua haiwezani kukuacha hata ukue aje.
Rudia.
Good morning, good morning.
Mbona na wivu huyu?
Mtu wangu ni kama amepata mtu wake, lakini huyo mtu wake mwenye mtu wangu amepata ni kama hajapata mtu wangu. If you don't get it, Hiyo body language iko off. Ni ukweli unayempenda anapenda mwingine, lakini huyo anayempenda pia anapenda mwingine. Let's wish them well. Nonsense.
Nonsense mwenyewe.
Wacha nende nitafute breakfast. Chakula unajua haiwezani kukuacha hata ukue aje. Food will never let you down.
Hapana. Hapana. Mambo ni mazito. Huyu alikuwa bado anampenda chini ya maji, lakini anajifanya ye hayupo. Na demu wa Facebook ako na Omari. Yo. Mdomo koma. Najaribu kuwachanganya lakini mdomo umeniumbua. Mdomo umeniumbua, wewe utakuja kusababisha makubwa. Utakuja kusababisha naenda jela hivi hivi, ama mambo ni mazito. Sasa wewe kwani umemtaja? I'm sorry. Hamjasikia, mjifanye hamjasikia basi. Jifanyeni hamjasikia, is too much information. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Unaona sasa, kwaherini, good night. Good night guys. Angalia maadui wanavyoandika mambo ambayo hata sijui ni vitu gani wanaandika. Friji haigandishi. Sasa chai mimi nitafanyaje sasa? Na nilikuwa nimesema sisemi, nitawachanganya niwavuruge, lakini sitotaja hii jina. Sasa angalia, mwisho wa siku nimemtaja. Hata nisamee tu. Sasa itakuwa sasa mtaficha mpaka lini sasa na nyinyi? Anyway, tutakufa mara moja. Niongee nitoke. Already nishasema. By the way, na wewe unajiita anonymous drip, dripper, sweet dripper. Nimeona mahali ukinitukana na nakuonaga hapa kwangu mpaka unatuma hatimi. Poa sana. Unatukujaga hapo unatuma hatimi, nimeona mahali ukinitukana matusi ya nguo yote. Nikachukua mpaka screenshot. Ukibisha nikuanike hapa na nikublock. That's why nilikuambiaga hii main account yangu hii ilikublock zamani. Ukabaki hapa kwa backup, lakini bado huko sawa. Mushene itakumaliza mwanaume wewe. Mimi jana nimekaa zangu hapa na tukana na Geoffrey, uko kimbikimbi unamwambia Geoffrey, Bosskhan tukana baba yako. Bosskhan tukana baba yako ile mbaya sana. Nikaangalia huu ni yeye. Huu ni nani naimjua siku zote hapa kwangu. Mpaka nikachukua screenshot nikajiekelea. Sasa angalia namna haukomenti tena, umetoroka. Yaani wewe ni kigonganishi bala Pro Max. Mbona ukomenti tena? Ulikuwa ukikomenti mara kwa mara. Hemu komenti. Hii dunia mna kazi nzito wa Mbeya na wadaku. Mna kazi nzito na waambia. Mimi nimekaa zangu tu, kazi yangu na Zoom. Yaani huko kimbikimbi unapenda drama. Sasa mbona unanisemea uongo sasa? Si ulikuwa unanisemea uongo? Haya, turudi hapa kwa Omari. Majirani, Omari niongee tu initoke. Omari ndiye aliyepeana mimba na ya demu wa Facebook. Tuseme congratulations baby baby. Tunakupenda sana, hata mimi unajua nakupenda sana. Mari Mganga, unaniuliza Omari gani? Tafuta. Tafuta safa, usiniingize pabaya. So, demu wa Facebook kama unavyojua kipenzi cha watu, niko hapa, chaguo la wengi, kipenzi cha warembo wote duniani. Nasema congratulations kama nilivyokuja hapa nikatangazia watu huko Disemba kwamba uko na mimba, na leo pia nakuja kusema Mungu apewe sifa siku zote. Nasema congratulations baby kwa kupata mwanaume ambaye ni wa future yako. Natumai Omari ataweza kukulinda vizuri na kutekea vizuri kama inavyotakikana. Ni mtu na heshima zake, ni mtu anayejitambua, na ndio maana baadhi ya maeksi wako huko nje wanapiga mayowe. Umesikia mpaka maeksi wako wanapiga mayowe, ni kwa sababu wanatambua power ya huyo mwanaume uliokuwa naye, wanajua uwezo aliokuwa nao. Mungu siku zote akitaka kumpa mtu hampigii hodi. Mungu akitaka kukuletea siku zote anakuletea moja kwa moja.
Waliokudharau watakuheshimu siku zote. Malipo ni hapa hapa chini ya jua. Hata we jiulize, hauoni wameogopa mpaka wanaanza kuongea maneno ambayo yanasikitisha? Na jicho langu kwa umbali, jicho langu la kumanina linanionyesha unazaa mtoto wa kike, baby girl. Yes, unazaa, congratulations, utazaa mtoto wa kike. Yes, a girl. Congratulations. Hii nimekuambia mapema kwa sababu ndivyo jicho, najua jicho langu nikisema jicho la kumanina ina maana nafanya skani moja kwa moja na kuvuruta na kuweka mbele hapa na kutazama, naona katoto kanachekacheka kazuri tu kama baba yake, yaani sura itakuwa ya baba sana. Congratulations, Mungu azidi kukulinda. Kitu kingine kimenishangaa, tumalize kwanza demu wa Facebook tayari, makofi kwake tukiendaga. Hiyo tumeimaliza ya baby baby. Mimi nampenda sana huyo demu. Yeah, she's good person. Ni mtu mwema, ni mtu poa. Yeah. Mumeona kitu kingine inaendelea? Hey! Tufia kwa. Guys, kuna kitu hakiko sawa kwa hii app. Kuna kitu hakiko sawa kwa hii app. Mama. Muniingize kwenye mood. Hii nayo siongee hivi hivi. Hiyo ni itakuwa ni chai ya kesho, lakini sasa haya mambo ni mazito. Mama. Ngoja nisome udaku vizuri. Afu leo ni birthday ya huyu jamaa yetu huyu. Itabidi nipeleke niende huko tukamsupport nikitoka hapa. Guys, mumeona? Mumeona hamjaona? Mumeona hamjaona? Yaani umwaka mmesema ni mimba kwenda mbele. Paris pia ana mimba kubwa. Paris alikuwa bibi ya Samir, naye ana mimba kubwa. Paris yule alianikwa na Samiri hapa tukapiga makelele, pia ana mimba kubwa. Yaani kiujumla ma ex wa Samiri, dada Samira wote wana mimba. Sasa nashindwa kuelewa what is going on. This is too much. Mimba ni baraka ndio, lakini hizi mimba kweli hawatu wakapima DNA. Hizi mimba sio za Samiri kweli? Mimi naamini hata huyu ni wa Samiri naye naamini, kwa sababu ukiangalia huyu alipojifungua, alipozaa na huyu mwingine vinaendana na kila kitu iko sawa. Wakapime DNA hapo tunaibiwa. Wakipima DNA mtakuja kusikia drama hii TikTok. Kuna bonge moja la drama linakuja. Bonge, niandikie bonge moja la drama linakuja hapa. Hata Paris. Paris naye ndio hiyo na mimba. Mpaka namuuliza huyu mdaku mwingine mpasuka macho, Mwiti. Namuuliza Mwiti, lakini mpasuka macho, hizi taarifa unaziona? Akanambia taarifa gani? Nikamwambia hizi taarifa za hawa wanawake kubeba mimba at the same time, ukweli ni gani? Akanambia basi na ngoja nikafungue niweke video. Nikaambia unishapata uhakika? Eti Bosskhan nimeshafanya research. Mwiti naye aliongea maneno yafuatayo. Huyu mpasuka macho huyu.
It's funny how the three ladies from the Kaswende family got pregnant the same year. First, Hannah Benta, second, Sabrina. Now it's Gathanga who's pregnant. Guys, hey, kama unaambiwa wewe ndo baba wao watoto, Make sure you make a DNA. Do a DNA, please. Hawa watoto ni wa Samir. Samir must be very fertile.
Chai for another day, ni chai ya kesho. New drama inakuja, bonge moja la drama. Sio huyo peke yake. Mnakumbuka yule ambaye Hana alimshikaga miguu Samiri aingize? Mnamkumbuka? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa ashai kupanda hapa, anaitwa si Zuchu, si Zuchu, si nini? Mnamkumbuka? Naye pia ana mimba. Naye pia ana mimba. Huyu aliwahi kupanda hapa. Huyu naye pia ana mimba at the same time. Yaani wale wote ambao Samiri alifanya nao threesome kuzunguka huku akipiga mbele, akipiga nyuma, akizunguka kushoto kulia, wote wana mimba. Hatujui itakuwaje. Haya mambo ni noma si noma. Fire si fire. Udaku itatumaliza hii TikTok. Ndio maana mimi sitaki mambo ya mavita na matusi. Mimi na focus kwa kile ambacho situkani mtu, I just mind my business. Hii ni business yangu by the way. This is my business. Mengine hayanihusu. Watu wapigane vita watukanane huko, mimi ndio maana si focus huko. Na hapo hapo aliolewa juzi naye ana mimba ya wiki 3. Huyu aliolewa juzi Gilondo naye ana mimba ya wiki 3. Yaani ni mkojo wa punda, unaingia ukinata, unaingia ukibana, unaingia ukibana. Yaani mambo ni mengi, masaa ni machache hii TikTok. Nye watu. We. Yeah. Mambo ni mazito. Thank you. Wewe. Ni hani. Ni hani. Akima blogger simtoke hapo. Unajua mimi ndo mwana nachoka yani. Toka hapa.
Ako government, anafanya kazi na government. Yaani zile pesa zote za mnazozijua, mnajua nataka kuongea kitu gani, msinichomee hizo. Ni Hani anaishi maisha poa. Ni Hani amenunua bonge moja la gari. Bonge moja, niandikie bonge moja la gari jirani. Wacheni hizi gari za maselebu wenu ambao mnajua. Bonge moja la gari ni Hani amenunuliwa jirani. Sio hapo. Kwa namna huu mwanadada anavyojua kukatika kiuno, anajua kupea mapenzi, wallahi billahi, na kuambia akapewa mpaka nyumba. Na si ya rento. Ni mortgage na imelipwa nusu bado nusu nusu. Na akaambiwa utacheza tap tap the screen pale unapojisikia, lakini mimi sipendelei kukuona ukitap tap. Na ndio maana ni Hani hamumuoni sana kwenye mambo ya tap tap, hamumuoni tena. Ni Hani ameomoka. Ni Hani ameomoka guys. Mko tu hapo nyinyi mnauza dagaa, mnauza omena. Maisha yake yameenda viral. Ile nyimbo ya Rose Muhando. Never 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 never. Haya mafaita. Nini nini hiyo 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 hiyo. Mtajua wenyewe hiyo hiyo. Adui yangu anipati ngo. Yani mambo ndo hayo. Yani Mungu amemfungulia milango mpaka shetani anaogopa. Unaambiwa ni Hani akicheka maziwa yanamwagika. Usiniulize ni maziwa gani, labda ni maziwa ya utamu. Yani kiujumla amejipanga kimaisha. Congratulations to her. Amejipanga kisaikolojia, mentally, physically na nyegezali. Maana bila nyege asingefika hapo. Tunasema mwanamke ni kujituma, amejituma poa.
Alijituma poa jirani. Tuseme tu, tuache tu wivu. Tuseme bonge moja la surprise. Mungu alimsaidia, Mungu amemfikisha hapo. Tunaenda nalo. Mumesikia kitu kingine ambacho kimefanyika? Dada ule kaka Kentazola. Lakini si chai, si ni chai ni kesho. Au niachie hapo tu, tutaendelea kesho. Tumekaa muda mrefu hapa, tumeenjoy, tumepiga story, tumecheka. Dada Kentazola yamemkuta mazito majirani. Yamemkuta mazito. Unaambiwa alipo nyege hazina, hazipo, zinapanda na kushuka kama ugonjwa wa corona. Yaani kila akikaa anatetemeka mpaka alitoroka. Yaani hii nitakuja kuitoa kama kodi kwa sababu kuna police case humu ndani. Nirudi tena kwa kamera, narudi vipi tena na nimeshapata njia ya kuwatoroka? Cheza na live goal hapo kidogo, niongeze, nipe nguvu, niongeze nyege, nijue namna kuja kwa kamera hivi sasa. Nishajua njia ya kujificha. Mimi kama bila nyinyi ningejuaje namna kuna sehemu ya kufinya kamera inajifunga? Ningejulia pia ya mambo. Mniongeze nyege kidogo. Jaboma. Lakini Jaboma huwa ni gifting by the way. I don't know what happened. Sijui nilimkoseaga naye but sio mbaya. Kila kitu anapanga Mungu mpaka mtu ajisikie. Yeah. Nimemwona hapa, nitaka kumwambia acheze na live goal. Nikaona nikakumbuka kwamba nayo sio vizuri kumwambia yani. Sasa ndo hayo unaambiwa alimkuta mambo mazito huyo kaka Kentazola. Si mnajua alifanya, kuna watu walijifanya Wasamaria wema, wakamchukua kwa hapa kwa mitandao wakijifanya ndo kumsaidia, wana huruma kuliko Ntazola mwenyewe. Guess what? Guess what? Mama Mtume, ni kilio, ni kilio majirani, ni kilio. It's too much, it's too much. Mnisaidie machozi tulie wote. Yalimkuta mazito. Oh, mama. Mnipe tishu. Mnipe tishu. Ooh, my brother. Thank you so much. Thank you. God bless you, my brother. Thank you so much. I appreciate you. Naomba kulia kidogo. Dunia haina huruma. Sasa narudi vipi kwa kamera? Mbona sioni pa kurudi? Ala. Nyie watu. Narudi vipi? Mbona sipaoni? Eh? Na nitakliki wapi sasa? Hakuna pa kuflip kamera, hakuna pa, nafungulia wapi hii nini? Mtume narogwa na Nyakwarajaniko. Nyie, mimi narudi vipi? Ni kama nimekwama, niko Shakahola na najaribu, eh? Hakuna flip camera, ni what is this? La haula wala quwata. Ngoja ni block mtu. Mariam of Mariam Favo. What do you think nikikublock nitakuwa na ubaya kweli? Mwanamke umekomaa miguu kama uza dagaa huko soko la Shimo la Moyo. Umekauka, vitamini hauna. Umevaa jezi za yangu tafikiri mcheza mpira wa Nigeria. Umekaukiana, vitamini zimekuishiana utafikiri ni maji ya maiti. Hivi nikikublock kweli nitakuwa nimekukosea au nitakuwa na ubaya? Ngoja nikusamee, nikuachie burudani tu kidogo. I'm sorry. Sasa tutakufanyaje yani? Natafuta kurudi na kamera jirani, najaribu kurudi, sielewi narudi vipi? Mariam, comment tena kama unajiamini. Ni vile sija kublock wala kukumute. Sitaki ujinga. Mimi naishi na watu kwa amani na wema, sitakagi mambo ukinichokoza ndo nakukujia. So the way ulivyokuja umekuja vibaya. Sasa narudi vipi? Moderator, si unisaidie kazi? Hakuna moderator wa kunisaidia kufinya mahali.
Mambo ni mazito sasa. Mambo yameshakuwa ni mafurumbanya. Mambo ni mazito. Nitumie train. Train iko wapi hapa? Niguse train. Baki tu huko kumani na hii we ni adui. Okay, nakuja settings. Okay. Aha. Alafu mbona hivi? Mimi ni yupi? Mtume Muhammad. Mimi ni yupi hapa sasa? Mimi ni yupi hapa? Mimi ni huwa katikati au wa chini? Mimi napitia magumu wewe. Block confirm. Thank you. Oh, wa chini. Good. Hapana. Oh, imeandika host. Ni Mungu tu nipate simu nyingine. Hii inanipitishia magumu hii. Napitia magumu mpaka najiogopa yani. La. Napitia magumu kwa kweli. Ndo mi nimerudi. Hapo tuko sawa. Nilijitakia mwenyewe vipi? Sikujua ya mambo, sijui nirudi wapi nirudi. Niko tu sawa sasa, si ndio? Very very important, very good. Haya yote ni sababu ya chai. Chai zitakuja kutuua. Chai. Hii chai itakuja kutuua kwa hii mtandao hii. Lakini as long as chai hakuna mtu unamtukana, you just mind your business. We are good to go. Mbona mnacheka? Kinachokuchekesha kitu gani wewe hapo? Big, si niko big screen au? Niko big screen already. Oh, hii hapa. Hata voice niligusa wapi?
Hapo hapo je? Hello? Sawa? Iko sawa? Okay. Nakwambia mambo ni mazito. Mbona wanacheka? No, no way sasa. Niguse wapi? Mbona sioni? Sijui mwanzo ni wapi nimegusa. Nafikiri stamina. Ni hii au? Stamina. Hapo niko sawa. Nafikiri ziko nyingi, sasa sijui ni wapi niligusa mwanzo. Sijajua niligusa wapi. Ah, mimi sinichoshe akili bwana. Eti butterfly. Butterfly tena. Hebu ngoja nijisikilize na simu nyingine, kwani ni kesho. Hello. Majirani, kipenzi, lazizi, mpenda.
Majirani, kipenzi, lazizi, Mpenda.
Hapo. Si niko sawa sasa, sinajisikia huku. Niko sawa. I'm very okay. Tukutane basi kesho. Mimi hii simu yangu mbovu hii. Hao ni hizi settings zinanichanganya. Na mliona kitu gani kinaendelea hii TikTok by the way? Yaani bonge moja la kuma. Astaghfirullah alazim. Yaani sijawahi jionea TikTok Kenya maajabu ambayo nimeona. Majirani mkae mkijua kwamba hii TikTok tena si ya Mchina. TikTok ni ya mzungu, Muamerika au mwite Muisraeli.
Watu wanatombana live live hapa. Hakuna mambo ya kwenda Telegram kama zamani. Na ukijaribu kuripoti wanakuambia unaripoti na kuhusu nini? Wa Amerika wanakujibu haraka sana. Mimi nimejiripoti wakaniambia wewe kinakuhusu kitu gani? Nikaambia chai tu ndio imenichoma, mnisamee tu bure. Nilikuwa najibizana na wao. Nikaambia sasa hizi mambo ya community, akaambia hayo mambo ni ya kizamani, mambo ya wa China. Sasa uko welcome to America. Nikasema asante sana. Hapo naangalia eti tarimbo inaingia ndani ya kipochi manyoya mbele ya macho yangu, na yani nyege inanibana, nyege inaniachia, nazunguka nyumba, naenda, mtoto ananiuliza baba ni nini, naambia hakuna, hakuna. TikTok Kenya kwa hiyo jamaa. Na wanawake, mbona mnaaibika kiasi hichi? Wanawake, mbona mnakubali kuaibika kiasi hichi? Hata kama ni njaa bwana. Hadharani anachukua bonge moja la dildo kumanina, analichukua analizamisha ngwa, analivisha condom, linaingia linapotea shia. Mama Cindy, biashara ya Cindy imekuja kuuzwa live live. Alikuwa akiuza chini ya maji, lakini tunapewa for free, tunapewa for free. Niliona kitu kama mguu wa mtoto. He? TikTok Kenya hapana, imekuwa too much. Na anaifanya hivyo bora ta guys, tulikuwa kwa Nigeria huko tukiwa watu 54 tukiangalia ngono. Kidogo kidogo nikamkumbuka Mungu, nikasema Mungu, unijalie mwisho mwema siku zote. Nijalie katika minaswalihina. Ili jicho liloangalia huko nisamee yote niliyoyaona huko. Nikatoroka. Sasa nikaanza kazi ya kufanyaje? Ya kufumba jicho moja huku nikiangalia jingine kwa umbali nikiripoti. Na ripoti Mwamerika kanaambia, Bosskhan, unafanya hivi na kuhusu nini? Kinachokuhusu kitu gani? Nikasema na ripoti sababu community guidelines sijui namna gani. Akaniambia wewe, welcome to America. Ndipo nilifunga mdomo nikasema hapana. This time around mambo ni live live. Trump ni mbaya sana. Sasa kitu kingine ambacho hamjaona ni hii app imekuwa ya Waisraeli. So Wapalestina wamefungua ya kwao, na hii sasa TikTok imekuwa kama Waisraeli. Mujue yale mambo ya video kwenda viral, kiposti kitu viral kinaenda. Yale mambo ya Wachina hakuna tena. Unaposti video inakaa hapo inakutazama kama ugali ambao hauna mboga. Unajiuliza nimeposti au nimesahaulika au nimeposti kwa pseudo si main account au ni backup. Yaani mambo ni mengi. Sasa wanakulazimisha, Waamerika walivyokuwa ni wezi, wanakulazimisha eti tunaona umeposti video, sasa tunaomba upromote, ni promote na wanakuomba sasa, kama unataka kupromote promotion hii hapa inabidi utulipe pesa. Kumani na hii nani akulipe pesa? Ulipo pesa na nani? Nikalijikute nitaposti vibaki hapo. Kwanza mi content yangu sio kuna nini. Content yangu mimi sio kuposti. Si mnaonaga mimi sio kuposti. Mimi content yangu ni live. Unajua kuna vitu viwili kwa hii TikTok watu hawajui. Una uwezo wa kuwa na followers wengi na ukawa unaposti video zinaenda viral, lakini ukiingia live mko watu wawili. Hiyo ni namba moja. Na kuna una uwezo wa kuwa una watu 500 lakini ukienda live una watu kibao kwa sababu consistent, hiyo kizungu hicho. So it depend na namna kunavyoenda. So mi content yangu ni juu, sio chini. Nikimaanisha chini, content yangu si ya kuposti. Na posti tu nikijisikia. Content yangu ni juu kwa juu. Sasa hawa wamekuja kutuibia wa Amerika. Wamesema watu wakitombana live hatuna shida, hawana shida hata ukiripoti. Na ukiripoti zaidi ya kwako ndio inafungwa. Akaunti yako ndio itafungwa, ile nyingine ambayo umekuna ripoti waiache pale. Mambo ni mengi. Ona mambo ukiendaga, ona mambo ukiendaga. Ni kubaya. Ukiposti vitu vya maana haviendi.
Ukiweka mboro nje mambo yanaenda. Yaani mambo yanakuwa ni mengi. Hii TikTok is too much information. Yaani wa Amerika walichotufanya ni sio mchezo. Ala. My brother. Sasa unanichanganya. Asante sana, barikiwa sana. Ile ni una akaunti ngapi lakini? Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Usiwahi kosa. Asante sana, shukran. Akaunti unazo nyingi. Ni tatu. Mambo yako ni mazito. Mambo yako ni mazito kama pamba za peponi huko. Anyway, asante sana, shukran. Enigma gani sijaona Jaboma na wewe nawe? Enigma ambayo haijanisalimia. Unanitafuta maneno. Unanitafuta maneno. Anyway, kila mtu na mtue. Nashukuru sana lakini Mungu akubariki, shukran sana. I don't take it for granted. Shukran sana. Suzy Bobo, mbona umeconcentrate sana na story ya kaka yake Ntazola na hujahatimia hata hatimi yenyewe imekuwa freezer? Hauoni kama we ni adui? Wewe ni adui. Kutuma hatimi huwezi mpaka imekuwa freezer, freezing. Lakini udaku na chai unataka. Wewe ni adui. Tena adui ambaye hajitambui. Tuma nani inaitwa nini hiyo? Inaitwa tuma hiyo nani hatimi. Na AI inakata pesa. Hii AI ambayo tunaweka pia wanatuchaji. What do you mean? Yaani Muamerika amekuja kibiashara, nafikiri tu warudishe. Sasa sielewi. Ni waulize tu kitu. Wait. Je? AI ambayo nimeweka hii hapa wananikata pia pesa. Mtume Wafarisayo hawa. Kwani kumbe sio bure? Nisiweke tena akaunti iende. 20%. Mtume Muhammad, la haula wala quwwata illa billah. Lakini Mungu wa Amerika sio bure, nenda ukagugo. Kumbe naibiwa kumanina. Hem, toka hapa. Toka. Ooh, thank you my darling. Thank you so much.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.